Tuna maradhi ya kusema uongo. Haya ni maradhi makubwa. Sisi tuna maradhi ya kusengenya. Sisi tuna maradhi ya kutiana aibu kwa kutukanana. Tuna maradhi ya kupekuana. Tuna maradhi ya kufanya tajassus. Tuna maradhi ya kutotimiza ahadi. Tuna maradhi ya khiana. Pia vile vile tuna maradhi ambayo ni moja katika maradhi yaliyoenea ya ushirikina. Mtu hafanyi jambo bila ya kushirikisha. Kitu kidogo katika maisha yake kukitafuta, hakitafuti kwa Allah, atakitafuta kwa waganga, atakitafuta kwa mafundi, madajjal. Sisi tuna maradhi ya uchawi. Sisi tuna maradhi ya kudharauliana. Haya ulama wameyaita maradhi, kwamba ukiwa nayo wewe unaumwa. Ukiona wewe ni mshirikina, maradhi yako ni hatari hata kuliko ukimwi, kwa sababu unaweza kufa na ukimwi, lakini Mwenyezi Mungu akakurehemu ukaenda peponi kesho siku ya Kiyama, kwa sababu hukupata ukimwi kwa sababu ya zina. Labda kuna mambo fulani fulani yalitokea ukapata maambukizo, lakini wewe ni mukhlis, ni mutii, ni mtu mzuri katika dini, unafanya jitihada, si kwa sababu ya uchafu wa zina umekupelekea kupata maradhi hayo. Wapo wengi tunawajua ambao kwa njia moja au nyingine wameathirika, lakini sio wazinifu. Lakini je, maradhi ya shirki? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Tizama maradhi ya shirki, natija yake nini? Yeyote mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo. Ni haramu kwa mushirikina, ni haramu kwa mwenye maradhi ya shirki kuingia peponi. Ni maradhi makubwa. Haya ni maradhi ambayo tukipata nafasi katika durusi zitakazokuja tutayataja, lakini kwa leo tutaje maradhi ambayo vile vile yameenea katika jamii yetu. Maradhu taswif ni maradhi ya kuakhirisha kila jambo, au kwa Kiswahili sahihi, pale unapoambiwa fanya jambo fulani ukasema nitafanya. Haya ni maradhi hatari sana. Mwanangu sali, mama nitasali. Hii ndo maana ya taswif, saufa usalli. Soma Qur'an kwa wingi, nitasoma. Taswif, saufa aqra. Wewe sasa hivi umeshakuwa na uwezo, nenda Makka kahiji, nitakwenda Makka kuhiji, saahuji, nitakwenda. Wewe sasa hivi umeshafika mtu mzima, tafuta mwenzako uoe, nitaoa, saatazawaj, huku na asi. Wewe sasa hivi unapaswa kufunga, bado saasum, nitafunga. Neno hili ni neno ambalo watu wanalionea kwamba halina uzito wote wakati wa kuzungumza, lakini hili ndilo umpa mtu amal mpaka siku ya mwisho akajikuta hajafanya kitu chochote, na huyo hapo Israeli ameshafika na ameshaitoa roho yake. Kusali hakusali wakati alisema nitasali, kufunga hakufunga, Qur'ani hakusoma, kuhiji hakuhiji, hakufanya lolote. Kila alikuwa akiambiwa akihusiwa, yeye alikuwa akifanya taswif, nita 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 mpaka mwisho. Haya ni maradhi hatari sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anfiqu mimma razaqnakum katika suratul Jumaa, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun minas salihin. Allah anasema itafika wakati utakuwa huna. Fanya mapema, toeni tulichowaruzuku, toa sadaka, nitatoa. Si bado nipo duniani, wacha nichange change kidogo, angalau mfuko wangu nimeona ushajaa, baadaye hapo nitatoa. Toa zaka wewe, Anapiga hesabu, anasema mwaka ujao nitatoa zaka, sauzaki, nitatoa mwaka ujao, mwakani angalau hesabu zangu sasa hivi hazikai vizuri, mwakani nitatoa, na mwaka unakuja mwakani vile vile nitatoa mwaka ujao. Kila siku taswif. Ni maradhi hatari sana. Mbona katika mambo mengine usemi nitafanya? Ikifika magharibi moja kwa moja kwamba iftari, hakuna mtu asema nitafutari. Unavamia plate kana kwamba una wazimu, kwa sababu unajua utakufa, utafunga siku mbili. Hakuna taakhiri ya chakula, hakuna taakhiri ya starehe nyinginezo, hakuna taswif ya mambo yapendayo katika shahwati dunia wa zinataha. Lakini katika mambo ya dini kuna saufa, saufa, saufa nyingi sana. Haya ni maradhi hatari ndugu zangu. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ikifika wakati sasa pale ndio utaanza kukumbuka, kumbe ilikuwa ni muhimu mimi nifanye kabla sijafikiwa na umauti. Ndipo analia mtu anamwambia Rabbi, nipe muda kidogo, laula akhartani, hela unipe muda kidogo, nicheleweshe nisife, ufanye nini? Fa asaddaqa, nikatoe sadaka. Wakati huyu alikuwa akiambiwa kama tulivyotangaziwa hapa na imamu, jamani tutoe sadaka. Kuna akina mama Pemba wanafanya harakati za dini, nasema nitatoa, si ipo siku nyingine pia mchango upo, nitatoa siku nyingine. Na wakati unacho cha kutoa, lakini tusawif, nitatoa, nitafanya baadaye, kama sijafanya leo, kesho. La tuakhir amala alyawma ila ghadin. Zamani tulipokuwa tukisoma chekechea ibtidai, tulikuwa tukiambiwa kazi ya leo usicheleweshe mpaka kesho, linalowezekana kufanya leo lifanye. Al-a'maru biyadillah, Mwenyezi Mungu ndo amemiliki umri wetu. Sisi hatujui kesho tutatokea nini, hatujui kesho itatokea jambo gani. Fayuhilu bainana wa baina al-amal, likatupeleka kutofanya yale ambayo ni muhimu kufanyika. Ndio maana mshairi wa hekima anasema la yadri alfaqiru mata ghinahu wala yadri alghaniyu mata yailu, hajui fukara ATATAJIRIKA lini, wala hajui tajiri ATAFILISIKA lini. Hizi ni siri. Yupo mtu hapa alijua kwamba mwaka 2013 nitafilisika? Yupo mtu aliyojua kwamba mwaka 2010 nitapata pesa nianze biashara? Hakuna. Sasa kama hukujua kama UTATAJIRIKA, vile vile hujui siku gani UTAFILISIKA. Hatukuombei kufilisika, lakini haya ni mambo ya ghaib ambayo ukipata mambo tasarraf haraka haraka. Ndio maana Mtume anasema alopata nafasi ya kwenda hija aende hija, kwa sababu hajui kutatokea nini. Sasa tupo vijana wengi, tuna uwezo wa kwenda Maka kuhiji, tuna uwezo wa kufanya zaka, tuna uwezo wa kutasaddaq, lakini hatufanyi haraka haraka, tunaakhirisha. Nitafanya, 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 mwisho unapata maradhi. Na zaidi ya hilo, taswif kubwa inatokea pale mtu anaposema nitatubu. Taswifu tauba, nitatubu. Sasa hivi unajiandaa kufanya kila aina ya maasi na madhambi, kisingizio unasema inna Allaha yaqbalu taubata an ibadihi, kumbe Mungu ni ghafurur rahim, kumbe Mungu ni mwingi wa tauba. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sikiliza maneno haya, waambie waja wangu ambao wamefanya israfu katika madhambi, la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Waambie msikate tamaa na rehema za Mungu, Mungu anasamehe madhambi yote. Ukisikia aya kama hizi unasema nitatubu, maadamu Mungu anasamehe madhambi yote, wacha kwanza ni enjoy, niburudishe moyo wangu, roho yangu, baadaye nitatubu. Taswif, kana kwamba una agreement katika maisha yako, utaishi mpaka muda fulani, utaishi mpaka umri fulani, alafu pale utapata nafasi kidogo ya kutubu. Binadamu anapanga mambo yake hivyo.
Bila kujua kwamba umri hauna garanti, hajui yeye lini ataondoka. Ndio sema kule Canada kulitokea kisa cha kusikitisha sana. Tabibun muslim, daktari mmoja anasema alikwenda katika ghurfatul inaya, kile chumba cha inayatul murakaza ICU, akampata kijana, akimwangalia mandhari yake, faili yake, kuta jina Muhammad, akajua huyu ni Muislamu mwenzangu. Unajua watu wanapoonana katika miji migeni, zile roho hupata kurudi katika udugu wa asili. Wazanzibari wakionana huko Ulaya wanaunda umoja wa Wazanzibari, wakati hapa hawataki kuwa pamoja. Wakienda huko Mwanza utasikia kuna umoja wa Wazanzibari. Watu wa Tanga wakija hapa sasa kuna umoja wa Watanga. Watu wa Mombasa wakiwepo kuna umoja. Sisemi kwamba wasifanye watu umoja, lakini nasema ule udugu mnapoonana katika nchi ambazo sio za kwenu, mnajaribu kuwa pamoja. Sasa na ukienda kumuona ndugu yako Muislamu katika nchi za makafiri, unaona huyu ndugu yangu, unakuwa karibu zaidi naye kuliko mtu yoyote mwingine. Hata kama wewe unatoka Senegali, ni yule anatoka Asia au yule anatoka Europe, au mnakuwa ndugu kwa sababu ya ule udugu wa Kiislamu. Basi daktari alipomuona na jina Muhammad, akawa karibu naye sana, akawa anampa tiba, kaangalia maradhi yaliyomsibu ni maradhi ya ukimwi. Akasikitika sana, kwa sababu ni maradhi hatari ambayo mpaka leo hakuna tiba. Usiku wake akampigia simu mzazi wake, alipokea mamake, akamuuliza hali zao, akamwambia sisi ni Waislamu, naam, tunatoka moja katika nchi za Kiarabu inaitwa Lebanon, na mwanangu alikuwa mzuri, afya yake njema, na alikuwa katika hali njema, lakini lamma taarafa ila fatah, kuna mwanamke mmoja hapa alijuana naye akafanya naye urafiki, huyo ndo alomwambukiza maradhi hatari ya ukimwi. Kwa hiyo inasikitisha sana mimi kumuona mwanangu katika hali hiyo. Naomba msaada wako, mtizame vizuri. Daktari akamwambia, nakuomba uje haraka kumuona huyu mtoto kwa sababu hali yake inaonekana sio nzuri. Kuna ishara ambazo si nzuri zinapita pale katika kompyuta. Mama akasema sasa hivi nina shughuli, lakini baadaye nikipata fursa nitafika hapo. Baada ya muda, nasi anamwambia daktari, yupo mama anakutafuta. Kamwambia mimi ndo mama yake Muhammad. Akamwambia mtoto yuko katika hali, au kijana umri wake miaka 25, yuko katika hali mbaya sana, kwa hiyo nataka uwe karibu naye kila mara, huenda roho yake ikatoka, hakuna mtu pale. Kwa hiyo kuwa karibu. Muislamu anatakiwa wakati wa sakratil maut apewe talqin. Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, laqinu mautakum. Haraka haraka mtu mfanyie talqin, ukimwona na roho ndo inatoka. Kwa hiyo kaa karibu naye, natakiwa mtu wa nyumbani awe hapa, anamsomea Qur'ani, anamfanyia dua, anamfanyia talqin. Alikuwa surprise yule dokta aliposikia mama anasema Qur'ani mimi sijui kusoma. Sema umeniambia Muislamu wewe? Kanambia naam. Unasali? Kaambia ndio. Sasa unasali vipi wewe wakati unaposimama katika qiraa, katika wakati wa qiraa suratul Fatiha? Anasema sisi wenyewe tunasali Idi mpaka Idi, Suratul Fatiha huijui. Daktari akaona hapa kuna kazi kubwa. Na usishangae ndugu yangu Muislamu, wapo Waislamu Suratul Fatiha hawaijui. Na haya ni maradhi mengine ya umma. Si tunaenda kutibu malaria kwa madozi ya aina mbalimbali, tunaenda kutibu kila aina kwa madawa, lakini kuna maradhi haya hatuyatafutii tiba. Ni kitu gani kikubwa kibaya kinatisha kinanuka kiovu kama ujinga? Tena ujinga wa kutojua Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Muislamu anachekesha kama hajui kusoma Qur'an.
Hajui hata hadithi moja ya Bwana Mtume. Kama yule alioambiwa mwanao kafa, akasema mwanangu Mungu atamhurumia na maswali mazito ya Haruta na Marut kaburini. Watu wakashtuka, mzee anasemaje? Anasema mwanao kafa, akasema Mungu amrehemu amsahilishie maswali ya Harut na Marut. Akaambiwa sio hao malaika wa kaburini, akasema hey, Jaluta na Talut. Wale wakamwambia sio hao, wasema ala, sio Yajuju wa Majuju. Kila anavyoambiwa sio, anaongeza wengine, hata Munkar na Nakir hawajui. Basi mtoto yuko pale, yuhtadhar, roho inatoka. Mama msomee angalau Suratul Fatiha, anasema sijui Suratul Fatiha. Daktari akawa ndiye mwenye kumsomea kijana yule, akamsomea huku anamwambia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, angalau aisikie ile kauli ile iwe neno lake la mwisho kutoka katika kinywa chake. Kijana amepata sakratil mauti, hajui kunaendelea nini, lakini anasikia, kwa sababu hata mtu akizimia akiwa katika ghaibuba, we msomee, mpe tashahud, mpe shahada, anasikia japo yeye hazungumzi. Anasema alipopata nafuu kidogo akaanza kutetemesha mdomo wake. Daktari akasema alhamdulillah, sasa anaanza kuzungumza, pengine atatoa kilma cha tauhid, atatoa shahada huyu. Lakini alikuwa shocked dokta aliposikia mtoto kijana anasema I can't, la astati, la astati, siwezi, siwezi toa shahada, siwezi, siwezi. Kisha mwisho aliuliza aina fulani, yuko wapi fulani, akimtaja girlfriend wake, yuko wapi? Yeye ndo anaweza kuja hapa angalau nikapata burudani, yuko wapi? Mtafute, yuko wapi? La astati, la astati, siwezi kusema la ilaha illallah, siwezi kusema la ilaha illallah. Daktari alihuzunika sana, akawa mkali kwa yule mama, akamwambia wewe ndo responsibility zote unazibeba kwa mtoto huyu. Kwa nini mmeishi katika mila ambazo hazitambulikani wakati nyie ni Waislamu? Akasema mwanangu huyu alikuwa anasema siku moja kwamba kifika mwisho mwisho wa umri wangu, tizama kauli ya mtu jahil, mwanangu alikuwa akiniambia ikifika mwisho mwisho wa umri wangu nitakwenda Maka kuhiji, nitakwenda Maka kuhiji. Sasa ulijua mwisho mwisho wa umri wako ni lini wewe? Na hizi fikra huenda ikawa baadhi yetu tunazo pia. Kila siku tunasikia matangazo hija hija, labbaik allahumma labbaik. Mtu anasema sasa hivi na miaka 30, kifika kama 55 60 huko ndo nitajiunga na hawa watu, kwa sababu sasa hivi nikienda mapema sana, mie kijana nitakuja kuasi bure, alafu hija yangu itakuwa haina maana yoyote. Kwa hiyo nasubiri angalau nishakuwa mzee, siwezi kufanya chochote, sasa hivi ni mtu wa msikiti tu, naenda zangu Maka, narudi zangu na kanzu kama kioo inavong'ara na mtasbii wangu, sitoki Masjid Jibril, kwa sababu hapo nitakuwa sina tena. Lakini bado kijana, unaenda kijana Maka, unaenda kufanya nini? Uwezo unao, kila kitu ambacho unapaswa kufanya uwezo wake upo, lakini unaakhirisha. Na mama huyu anasema, mwanangu anasema mwisho wa umri wake sayahuju baita Allahi alharam, huko atakwenda kuhiji baadaye. Unajua wewe lini utaishi mpaka umri gani? Hakuna mtu anajua umri wake mwisho wake lini. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Hujui lini utakufa. Sasa kama mtu hujui lini utaondoka duniani, hujui lini utafilisika, hujui lini utaumwa, hujui lini utakosa, hujui lini utapanda cheo, hujui lini utashuka, hujui lini utafukuzwa, haraka haraka patiliza mapema mapema. Mtume anasema ightanimu khamsan qabla khamsin, patilizeni kufanya mambo matano kabla hamjapatwa na hali nyingine tano.
Hayataka qabla mautik, patiliza uhai wako kabla ya kifo chako. Sasa hivi uko hai, kuna kifo. Sasa hujui kifo kinakuja lini, pengine leo, pengine kesho. Sasa yepi ambayo umeyatekeleza katika arkanul islami lkhamsa, nguzo tano hizo, Uislamu wako ukamilike. Kama huna uwezo ni mambo mengine, lakini uwezo unao, kwa nini unaakhirisha? Kwa nini unasema saufa afal? Sasa mauti yako yatakuja ghafla. Patiliza uhai wako kabla ya mauti. Wa ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri wako kabla ya ufukara haujaja. Sasa hivi una uwezo, naam, upatilize uwezo. Sasa upatilize katika mambo gani? Upatilize katika mambo gani? Patilize katika mambo ya kheri, ndio analokusudia Mtume, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwenye akili ni yule mwenye kuidhalilisha nafsi yake katika mambo ya kheri, akaituma katika mambo ya kheri, akaikataza katika mambo ya shari. Wa amila lima ba'da almaut, naam, akafanya kazi kwa kile ambacho baada ya kifo chake. Kwa hayataka qabla mautik wa ghinaka qabla faqrik, patiliza utajiri wako kabla ya ufukara wako. Utajiri una mambo mengi ya kufanya, kama kwenda Maka kuhiji, kama kutoa zaka, kama kutoa sadaka, kama kusaidia wasiojiweza, waliokuwa mayatima, mafukara, wajane, wenye shida mbalimbali. Haya yote ndio unaambiwa upatilize. Ya lalasaf, kuna wengine hawapatilizi, wanakuwa na mali nyingi, baada ya hapo wanakufa, mali nyingi wanaziacha vile vile, hakuzigusa. 95% ya mali yake iko duniani, alichotumia yeye ni 5% katika mali yake, alichosaidia ni 0% katika mali yake. Sasa wewe umefanya nini katika dunia hii? Ni ile matumaini ya muda mrefu kwamba mi tajiri kama hivi nitakuwepo tu, na wasiwasi gani mimi? Kwani nikiwa mgonjwa nitakwenda India,